Okay, dear viewers, welcome again katika channel yenu pendwa Mtatuzi Online TV. As you see there, today we are going to discuss about mathematical formulas. Mathematical formula. Here we are going to see basic mathematical figures. So we are going to see formula of basic mathematical figures. Haya ni maumbo ya msingi ambayo kila mwanafunzi anapaswa kuyajua, anapaswa kujua kanuni zake. Ni maumbo ambayo kila mwanafunzi anapaswa kujua kanuni zake, kwa sababu ni yale maumbo ya msingi ambayo wanasoma wanafunzi wa darasa la 4, la 5 na kadhalika. Sio maumbo magumu au maumbo ya kutatanisha au yale maumbo complex figures. Hizi ni zile basic figures ambazo wanafunzi wanatakiwa kuzijua. Kwa hiyo we are going to start discussing figure number 1, and that is rectangle. So as you see the rectangle is a figure like that one. It has got a length and a width. Rectangle ni umbo kama hilo jinsi lilivyo, unaona lina urefu, lina length ambayo ni urefu na width ni upana. Sasa rectangle jinsi lilivyo kwamba length mbili zinafanana na pande mbili zina, na upana miwili inafanana, na ndio maana likaitwa rectangle kwamba umbo mstatili. Sasa how to find the area of this rectangle? The formula is very simple. It's just to take the area of rectangle is equal to length times width. You take length and then you times width, so you get the area of rectangle. And the perimeter, this is a total length of the figure. The total length of the figure is called the perimeter, ambayo kwa Kiswahili tunasema mzingo au mzunguko, manake ni urefu wa umbo lote. Perimeter ni urefu wa umbo lote. Sasa ili kuweza kujua umbo lote hili lina urefu kiasi gani, maana yake ni sawasawa uchukue urefu ujumlishe urefu ujumlishe upana ujumlishe upana, maana yake ujumlishe upana ujumlishe urefu ujumlishe upana ujumlishe urefu. Sasa kwa kifupi ndio maana tunasema kwamba perimeter is equal to 2 times inside is a bracket length plus width. Kwa hiyo kwa kifupi tunasema kwamba ni perimeter ni sawa sana kusema 2 mara urefu jumlisha upana ndani ya mabano. Maana yake utachukua urefu utajumlisha upana alafu utazidisha mara mbili. Kwa hiyo utakuwa umepata total length of this figure, utakuwa umepata umbo hili lote lina urefu kiasi gani, na ndio maana ya perimeter. Kwa hiyo perimeter maana yake ni urefu. Area na perimeter they are difference. Hii hapa area square, square meter au square centimeter ni tofauti na perimeter. Unit of perimeter ni inakuwa katika length unit ambayo inakuwa katika distance unit. Kwa mfano inaweza kuwa centimeter, kilomita, hiyo ni perimeter, lakini area yenyewe inakuwa ni either centimeter square au meter square au kilometer square. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya area na perimeter. So that is for rectangle. Figure number 2 is square. Square kama jinsi tunavyoona hapo ni umbo ambalo liko hivyo kwamba square yenyewe ina side zote nne zinafanana. Kwa hiyo unaweza ukapewa upande mmoja tu wa square ukaambiwa either utafute area au utafute perimeter, kwa sababu side zake zote zinafanana. Hii side ya hapa ni sawa na ya hapa, ni sawa na ya hapa, ni sawa na ya pale. Ndio maana tukasema side na huko nako side. Kwa hiyo maana kama hapa 5, hapa 5, hapa 5, hapa 5, kama hapa 10, 10 sentimita, 10 sentimita, 10 sentimita, 10 sentimita, ndio maana tukasema side. Kwa hiyo area of square, the formula is very simple. Area of square is equal to side times side. And the perimeter, kama tulivyosema, area perimeter ni mzunguko wa hii umbo. Kwa hiyo perimeter ya square hapa ni sawa na kusema 4 times side. 4 times side maana yake kwa sababu side hizo ziko nne na zinafanana. Kwa hiyo ili kuweza kupata perimeter ya square maana yake uchukue 4 uzidishe na side moja, utakuwa umepata total length of that square. Okay, second figure is triangle. Triangle kama tunavyoona liko namna hiyo. Triangle liko namna hii. Hii hapa ni triangle ambayo imepasuliwa kati.
ambayo hii ya katikati ndio inaitwa height, upana, na hii ya chini yake ni base. Base kwa maana ya kwamba ni kitako. Kwa hiyo area of triangle is equal to a half times base times 8, kama tunavyoona hapo kwenye formula kwamba area ya triangle ni sawasawa na nusu times base times height. A half times base times height, that is the area of the triangle. What about perimeter? Perimeter of triangle ni sawasawa, perimeter of triangle is equal to side A plus side B plus side C, kwa sababu tunapozungumzia perimeter huwa tunazunguka nje ya ile umbo, na perimeter manake ni total length of that figure. Manake kama litakatwa hili umbo la pembe tatu likikatwa likanyoshwa, je, litakuwa na urefu kiasi gani? Na ndio maana ya perimeter. Kwa hiyo perimeter anazungumzia total length of the figure. So in order to get the total length of this triangle is the same as taking the length A plus length B plus length C. Kwa hiyo hiyo ndio kanuni ya perimeter of triangle is equal to length A plus length B plus length C. First figure is trapezium. Trapezium kama unavyoiona hapo jinsi ilivyo, hili tunasema kwa Kiswahili ni umbo tenge. Umbo tenge jinsi lilivyo hapo unaliona, lenyewe linakuwa na two side, alafu kuna two parallel side, alafu kuna height. Kwa hiyo kuna parallel side, two parallel side, side A na side B, alafu pia kuna height H. So area of trapezium ni sawasawa na kusema the area of trapezium is equal to a half times height times in bracket A plus B. That is the area of the trapezium. Area of trapezium is equal to a half times height times in bracket A plus B. That is the area of trapezium. Okay, what about the perimeter? Okay, perimeter of trapezium is the same as saying length A plus length B plus length C plus length D. As you see there in the perimeter, in the trapezium figure, I have named those sides. There is side A, side B, side C, and side D. So perimeter is the same as finding the total of those sides. So ni kutafuta urefu, ni kutafuta total length of those sides will give you the perimeter of the trapezium. Kwa hiyo as I said earlier, perimeter is the total length of the figure. So perimeter is the total length of the figure. So don't get confused between area and the perimeter. Perimeter is the total length of the figure and the area is the size occupied by that figure. Okay. Another figure is parallelogram. Parallelogram is a figure like this one, as you see, like that one there, you see it has got a height and base. So area of parallelogram is equal to base times height, as you see there. This formula is very simple. So area of parallelogram is equal to base times height. And also when you come to perimeter of parallelogram is equal to perimeter is equal to is the same as taking length A plus length B plus length C plus length D. So that is a perimeter of the parallelogram. As you see there, everything in the figure. Everything is there in the figure. There is a side A, side B, side C, side B. Another figure that is circle. As you see, this is a circle. Circle is a round shape figure. The round shape figure like that one. It has got two dimensions there. There is the longest dimension from one point to another point is called B, which is equal to diameter, and from the center of the circle to another point there is the arc of that circle is R, side length R, which is the same as radius. So therefore, in order to find the area, there are two cases here. Either you can find the area of circle with D or area of circle with R. What does it mean? It means that Area of circle with diameter, there is its formula. Or area of circle with radius, there is its formula. So now let us start discussing the area of circle with diameter D. Area of circle with diameter D is equal to pi d square over 4. Area of circle with diameter D is equal to pi d square over 4. Another formula is area of circle with radius r. Area of circle with radius r is equal to pi r square. Pi r square. So this is the area of circle with radius. So now in the circle we don't say perimeter, we say circumference. So here in the perimeter in a rectangle, parallelogram or trapezium is the same as circumference in the circle. So in the circle we will not say perimeter. Instead we will say circumference of circle. Circumference of circle. Now we have how to find circumference of circle. The circumference of circle also you can find it either with D or with R, because the circle can have a diameter or can have a radius. So therefore, in order to find the circumference of circle with diameter D, the formula is very simple. Circumference is equal to pi times D. Pi times D. Here there is no sign here between pi and D, so it's pi times D. That is the circumference of circle with diameter. Okay, circumference of circle is radius r. This is the same as circumference is equal to 2 times pi times r. 2 times pi times r. So in short we say 2 pi r. 2 pi r, this is a formula of finding circumference of circle with radius r. So here I have defined what does D mean and what does R mean. So whereby D is equal to diameter of the circle and R is equal to radius of the circle. And also we have to know the relationship between diameter and the radius. So the relationship between diameter and the radius, as you see there in the circle, the diameter is equal to R, 2R. Diameter is equal to 2R. Means that when you take two radius, when you plus two radius, you plus radius, two radius, when you plus them together, you will get a single diameter D. So that one diameter is equal to two radius. That is its meaning. So this is the formula. These are the formulas of finding these basic mathematical figures. So later on we are going to use this formula on finding the areas and the perimeters of this figure. For now we are supposed to know the formulas of each figures, to know it, and then later on we are going to see how to use them in finding the area and the circumference or perimeters. Thank you for listening and have a nice day.